Ya, unaona ile jumba hapa ni kituo kikubwa sana cha biashara mjini Ankara. Kila mji una sehemu, aidha una eneo kama hili ambalo huwa ni linatumika kama address, anwani. Unapofika kwa mfano Bujumbura mara ya kwanza, hupajui, mgeni mwenyeji wako anaweza akakwambia nikute, aidha nisubiri Kubata. Akikwambia tu Kubata, yoyote utakayemuuliza Kubata ni wapi, atakuelekeza kiurahisi sana, na utakapomsubiri hapo popote utakapokuwa, ila ukiwa eneo hilo lazima akupate. Sasa ndio hii hapa Istanbul, samani hii hapa Ankara, hapo kunaitwa Kizilay. Kwa hiyo tutaenda ndani mle tuone Kizilay kwenye jumba lile kuna nini. Kwa hiyo tunavuka twende upande huu, nisivukii sehemu ambayo hairuhusi mtu kuvuka. Acha tufuate sheria tuvukie hapa, kwa sababu unaona hata magari yanatusubiri. Ya, unaona ile jumba hapa ni kituo kikubwa sana cha biashara mjini Ankara. Kila mji una sehemu, aidha una eneo kama hili ambalo huwa ni linatumika kama address, anwani. Unapofika kwa mfano Bujumbura mara ya kwanza, hupajui, mgeni mwenyeji wako anaweza akakwambia nikute, aidha nisubiri Kubata. Akikwambia tu Kubata, yoyote utakayemuuliza Kubata ni wapi, atakuelekeza kiurahisi sana, na utakapomsubiri hapo popote utakapokuwa, ila ukiwa eneo hilo lazima akupate. Sasa ndio hii hapa Istanbul, samani hii hapa Ankara, hapo kunaitwa Kizilay. Kizilay, hapo unapofika mara ya kwanza Ankara, lazima mwenyeji wako akwambie nisubiri Kizilay. Sema tu utakapokuwa hapa, atakapofika atakuuliza uko wapi, angalia ubao nyuma yako umeandikwaje, kuna duka gani unaona, itakuwa rahisi kukupata. Maana maduka makubwa yamezunguka hapa, lakini duka kubwa ni ile ambalo nimekuonesha mwanzo, jumba la Kizilay. Na hapa hii tena inaitwa Kizilay. Unaweza kujiuliza Kizilay ni nini? Ni jina ambalo linamaanisha mwezi ulio unauona wa watu kujitolea damu kwa ajili ya kuchangia kwa wagonjwa. Naona vijana hao wako hapa kutoka labda pembe la Afrika, Somalia, Eritrea, Djibouti, na vijana wengine kwa ajili ya jua wanakuja zao kupumzika hapa, kwa sababu wakati wa baridi maji haya unayoona hapa huwa yameganda na unaweza kuwa na uwezo wa kutembea juu ya maji haya. Kwa hiyo tutaenda ndani mle tuone Kizilay kwenye jumba lile kuna nini. Kwa hiyo tunakwenda kwenye duka kwenye jumba lile tuone Kizilay kuna nini hasa. Ila kuna mambo mengi ambayo naweza nikazungumzia kwa tofauti kati ya Istanbul na Ankara. Hapa unapoona kuko wazi, watu sio wengi, ni kinyume kabisa na Istanbul. Istanbul ni pirika pirika, na watu ni wengi. Ila hapa kuna kitu kimoja Istanbul kuna kitu kimoja huwezi kusikia mtu anakuuliza aidha anakuchanganya na jamii fulani, ila Ankara usishangai ukaulizwa kwamba wewe ni Mwarabu ukiwa ni mweusi. Unaweza kuulizwa wewe ni Mwarabu, usishangai swali hilo, wanakuwa hawajui aidha sijui ni nini. Kwa hiyo tunavuka twende upande huu, nisivukie sehemu ambayo hairuhusi mtu kuvuka. Acha tufuate sheria tuvukie hapa, kwa sababu unaona hata magari yanatusubiri. Tuvuke twende upande mwingine. Kwa hiyo hii ndio sehemu watu wamewekewa kuvuka. Namuona nabi mkubwa wangu anakuja huko na mume wake anavuka na yeye. Kwa tunakwenda kwenye jumba hili tuone kuna nini hapa. Tumevuka tu kwa sababu hakuna gari, ila babu anasubiri, anaheshimisha sheria. Mara nyingi vijana huwa hawaheshimu sheria, wazee ndio huwa wanadumisha sheria. Kwa tunaenda kwenye jumba hili la Kizilay tuone kuna nini. Maduka ya chakula yako wazi haya, sio wote Waislamu, aidha sio Waislamu wote ambao wanafunga, wengine wanakula zao mchana kwa sababu tofauti. Unaweza ukaziuliza na ukaambiwa, na vile vile kuna wageni ambao sio Waislamu na kitu kama hicho. Tunakwenda kwenye jumba hili la Kizilay tukaone maduka yake, aidha nikuoneshe maduka yake yana nini. Tunakwenda hapa, hapa wanachukua kulinda hii usalama. Hapa ni sehemu ya kutokea, sehemu ya kuingilia ni dirisha. Kwa hiyo tunakwenda tuone kuna usalama gani huko. Unaingia ndani hapa, wanakufanyia control kama tayari umekwisha jiorodhesha kwenye nisemeje, kuna code either namba fulani kwa ajili ya kuangalia iwapo utakuwa umeambukiwa na corona, uangalie vipi hali yako. Kwa hiyo kuna walinzi hapo wanaoangalia kitu hicho. Sasa tunapanda kuangalia maduka ya hapa hali ikoje Kizilay. Na utajiuliza kamba zile ni za nini? Kwa ajili ya kuzuia watu ambao wanataka kujitoa uhai, inakuwa vigumu. Huko tayari tunaona kuna maduka ya nguo, kitu ambacho Istanbul lazima ukute watu wengi sana. Hapa ni kwao kabisa na vitu kama hivi, maduka. Hem, tukaone na juu kwa electronic, kuna vitu vingi hapa kama unavyoona. Ojambe, umepata? Hapa tuko kwenye viatu.
Hapa kwa wale wapenda basketball kuna hizi vitu unazoona hapa. Tena size za Kimarekani kabisa, ma big size. Namuona kuna BIG, kuna Pac hapo. Huyu bila shaka anamsubiri labda mpenzi wake au ndugu yake ameenda kujisaidia, au tuthibitishe kama kweli kuna mtu ameenda kujisaidia. Inawezekana ni chooni. Okay, tuingie tuone nguo hapa. Sawa.